Kumbuka game ya kwanza Stephane Aziz Ki kutokea kwenye zone 15 anafunga free kick, Yanga wanashinda goli 1-0. Kuna points nyingi sana ambazo amewapatia. He had a very good season. Kiukweli amedeserve na 100% ni MVP.
Yeah. Na nije kwako Evans. Mimi nilikuwa najiuliza namna ambavyo Aziz alikuwa, wale ambao alikuwa anashindana nao, kila mmoja amebaki na mtazamo wake, ikiwa wanaona kumpata mchezaji bora hakutakiwi kuishia tu kwenye kutazama namba tu kwamba ndio inatoa taswira ya usahihi wa kuwa na mchezaji bora.
No.
Nini mtazamo wako hapo? Kwa sababu
Feisal amefanya vizuri na ni moja kati ya wachezaji ambao mimi nilimpendekeza kwenye tuzo ya mchezaji bora. Kama utakumbuka hata hapa, yes, nilimtaja Feisal kwa sababu ya performance ambayo nimeiona kwenye msimu uliopita.
Yeah, nakumbuka.
Sidhani kama Feisal ashawahi kuwa kwenye kiwango bora kiasi kile, ila kwa Azizi haikuwa story yoyote kwa sababu alikotoka amefanya vizuri, amekuja hapa msimu wa kwanza ndo ulikuwa una changamoto, ila bado alikuwa na perform kwenye baadhi ya game kubwa ambazo Young Africans wamezicheza. Unaona kabisa Azizi ni mchezaji ambaye anaweza kupa kitu chochote muda wowote. Kwa hiyo huu ubishani ambao ulikuwa unaendelea na mpaka jana tuzo inatoka, ni kila mtu na mawazo yake, ila bado mimi nitaendelea kustand na Feisal kwa sababu naamini alikuwa kwenye kiwango bora kabisa ambacho hakuwahi kuwa nacho toka ameanza maisha yake ya mpira. Kwa hiyo alideserve, kwa sababu ukiangalia Azam ni timu ambayo hatuipi hesabu ya kwenda kuchukua ubingwa mbele ya Simba na Yanga.
Naam.
Usitegemee kuona mchezaji kama Feisal anaenda compete kwenye kugombania kiatu, ni ngumu, ila msimu huu imetokea kwa sababu ya performance ambayo yuko nayo. Feisal tulikuwa hatutegemei kuona anafunga magoli ya vichwa. Feisal msimu huu kafunga. Kwa hiyo alikuwa Feisal wa tofauti kabisa na Feisal ambaye watu wengi tumemzoea. Bado amepitia masekeseke mengi kuelekea msimu huu. To me naamini Aziz amedeserve kwa hicho alichokifanya msimu huu. Tuzo ameichukua, sina doubt, ila mimi nilitamani kumuona Feisal anashinda tuzo.
Kamanda, unabaki na msimamo wako ule ule?
Ya, mimi nadhani tuzo hii ya MVP ni kwa msimu huu ni moja kati ya tuzo ambazo kama angepewa Feisal ingekuwa sahihi na ambavyo pia amepewa Aziz Ki ni sahihi, kwa sababu unajua wachezaji wote wawili wamekuwa na misimu outstanding sana.
No.
And of course lazima tuzo ingeenda kwa mmoja, na nadhani inawezekana labda watu ambao wanapiga kura ama watu ambao kwenye lile jopo ambao wanachagua Aziz Ki alimeet criteria, na nadhani criteria hiyo ni kuipa timu yake ubingwa.
Yeah.
Unajua unapokuwa umehusika na timu ambayo imekuwa na winning season, mara nyingi favor itakuwa upande wako.
Yeah.
Hiki ndio kigezo ambacho tunaona ni kikubwa hata kwenye tuzo ya Ballon d'Or, even though kuna wakati wao wenyewe huwa wanajisahaulisha kama ilivyowahi kuwa mwaka 2010 akaja kuchukua tuzo Messi, alafu akaachwa mtu ambaye alikuwa amemzidi Messi kwenye mafanikio overall kwenye ule msimu.
Yeah.
Lakini nevertheless nadhani ndio kama nilivyosema mwanzoni kwamba it's one of those ambazo ingekuwa sahihi regardless whether amepewa Aziz Ki, whether amepewa Fei.
Lakini wewe ulisimama na Aziz Ki
Mimi nilisimama na Aziz, yes.
tokea mwanzo kabisa, tuzo hizi tunaanza kuzichakata.
Yes. Yeah, mimi nilisimama na Aziz Ki nikisema kwamba kitendo cha yeye kuchukua ubingwa kwa timu yake na kitendo pia cha yeye kuwa top scorer vinamaanisha, unajua kwa mfano kama Fei ingetokea labda naye ametai amefika zile goli 21, angekuwa na a more strong case, lakini nadhani hata kama angepewa yeye pia isingekuwa issue.
No. Yeah. Jemedari, wakati nazungumza naye juzi akiwa Tanga, Tanzania, yeye alienda moja kwa moja kwa Feisal Salum Fei Toto, lakini hatimaye tuzo hii imetua kwa Aziz Ki. Jemedari, Aziz Ki ametoa tuzo bwana, MVP wa msimu 23-24.
Ya, nampongeza.
Naam.
Nampongeza, lakini msimamo wangu bado uko vile vile. I think nimejaribu mimi kutofautisha kucheza mpira wenyewe, ile sanaa yenyewe ya kucheza, na nikitoa hesabu za namba zingine zozote zile.
Naam.
Kwa sababu kufunga magoli ni kitu tofauti na kuwa mchezaji bora. Unaweza kuwa mfungaji bora lakini sio lazima uwe mchezaji bora. Na inatokea wakati fulani mchezaji bora akawa mfungaji bora. Kwa hiyo nikiondoa hizo kesi, ile ustadi wa kucheza mpira wenyewe ukiuangalia kwa misingi ya mpira, kwangu nabaki na imani kwamba Feisal alikuwa mchezaji bora wa msimu, lakini aliyepewa pia watu wakijenga hoja zao zingine zozote na waelewa. Kwa sababu
ustadi ambao Jemedari anazungumzia ni ustadi wa namna gani ambao tunaweza tukautazama tukaupima, huu ndio ustadi wa mchezaji anayepaswa kuwa mchezaji bora?
Hapo pamekaa kimtego kidogo. Yaani mimi nachozungumzia, unafika kiwanjani. Sasa sijui kwa sababu mimi nimewahi kidogo kupiga hizi danadana. Kuna wakati unacheza na mtu alafu hata wewe unacheza mle ndani unamwadmire, unasema yes, huyu jamaa anajua kucheza. Unacheza naye lakini ukimuona hivi unatamani hata jamaa bora anajua. Sasa that level ya unapomuona mtu anacheza, nenda kiwanjani afu muone mtu tu amecheza mara mbili tatu ya nne, so, dogo anajua yule. Hujui hata kama amefunga goli au ametoa pasi ya goli. Lakini kinachokuambia, nimemwona dogo anajua sana mpira.
Ambaye Azizi hana.
No, sijasema hana. Sawa, hawezi kuwa hana alafu anacheza Young Africa. Sasa hata kama wakiwa wanacheza wakawa wawili, si kuna mmoja atakuvutia zaidi. Yes, mimi ndio maana nimesema.
Okay.
Ndio maana nimesema sijasema amepewa mtu sio sahihi.
Naam. Yeah.
Hapana. Sawa. Mimi nimesema kwangu mimi.
Unaye muadmire.
Ukiangalia kwa hivyo ninavyoviangalia mimi, huwa kuna mtu huwa tunazungumza naye mabishano yetu ya mtandaoni. Ananiambiaga kwamba KDB ni zaidi ya Zidane. Sawa?
Mjana anauona huo.
Sawa, unauona? Lakini mimi nikimwangalia Zidane naona huyu jamaa anaongea nini?
Nadhani
You see that, eh?
Tunaona. Hiyo imekaa kihisia zaidi Jimmy.
ukimtazama Stefani na Fei wametofautiana sehemu ndogo sana.
No.
Yani ukitaja wote ni mafundi. Yani kwenye sanaa ya mpira hakuna namna utashindwa kumtaja Fei, utashindwa kumtaja Azizi. Ni vitu vichache sana ambavyo wametofautiana. Kwanza hawa wote ni risk takers. Azizi ni risk taker, Fei ni risk taker.
Wote wana mashuti.
Wote wana mashuti, lakini ukiniambia creativity, Stephane Aziz Ki, hakuna namna Fei anamweza Stefani. Creativity. Azizi anaweza akareceive mpira anywhere akaachia pasi ambayo inaenda kuzalisha goli. Fei sio playmaker. Fei hakuwahi kuwa playmaker. Fei hawezi kuchezesha timu, hilo inabidi tukubaliane. Lakini Fei kuna kitu pia kamzidi Azizi. Fei ni dynamic presser. Fei anaweza kupress kweli kweli, yani anaweza kutia pressure kwa wapinzani pale ambapo timu imepoteza mpira, kitu ambacho pia Azizi hakuofi. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo wameshabiana.
Na kwenye eneo la kupoteza mipira, kureceive kati ya Aziz Ki na Toto,
I think nadhani
na kwenye dribbling.
Fei kwenye half turn amempita Azizi.
Yeah. Sahihi.
Fei anaweza kureceive zaidi kwenye tight areas, akatani, akatembea. Stephane Aziz Ki naye anafanya, lakini nadhani slightly kuna kitu ambacho Fei kampita kidogo. Lakini sasa baada ya kureceive ule mpira ukatani, vision sasa ya kurelease ule mpira, hapo ndo unamuona Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Na hakuna mchezaji yoyote kwenye hii ligi
Anamfikia.
yani kurelease ile pasi ya mwisho anamfikia Stephane Aziz Ki, ile vision aliyokuwa nayo.
How about Chama?
Kurelease pasi ya mwisho, Stefani one of the best. Yani tazama magoli mengi sana ambayo amefunga Mudathir haya basi. Tazama magoli mengi ambayo amefunga Max Nzengeli. Afu nenda katazame zile pasi za Stephane Aziz Ki. Achana na ligi, Champions League, magoli ambayo amekuwa anakosa Clement Mzize.
Ndio.
Tunazungumza kwenye ligi Stefani ana assist 8, lakini inawezekana kama Mzize angekuwa clinical enough msimu uliopita Azizi ana assist 15.
Maana yake Hansi, mchezaji ambaye anasifika kupiga pasi zenye macho katika ligi yetu hii ni Chama, ameimbwa sana.
Una issue ni usahihi wa pasi.
Naam. Okay.
Chama sio risk taker.
Naam.
Chama ataachia pasi ambayo ina uhakika. Yaani Chama anajua hii pasi nikiichapa tayari mtu kashafanya movement.
Naam.
Lakini Fei, Azizi ni risk takers. Wao wanachojua naachia pasi kwenye njia, wewe winga au mshambuliaji utatakiwa kuifanya iwe sahihi.
Sasa nina swali hapa.
Naam.
Nina swali hapa.
Mimi nafikiri nitaka kuchangia kidogo hapo hapo.
Naam, naam.
Ulichouliza nafikiri bado hajakujibu.
Ndio.
Muulize tena.
Chama anasifika kwa kuwa na jicho la pasi ya mwisho.
Hilo ndio hicho ndio ulichokiuliza.
Naam.
Na ndio licho yeye Hansi alikuwa anasema kwamba Azizi ni mzuri kwenye kupiga pasi Za mwisho.
Naam. Mm.
Sasa wewe umemuuliza kwamba Chama ndiye anasifika kwenye eneo hilo.
Ndio.
I think kama una utofauti ambao nimeutoa, yani Chama hapigi pasi nyingi sana kama Azizi.
Ndio. Mm.
Azizi ni risk taker, ndo maana anaachia pasi nyingi. Wewe winga au mshambuliaji ifanye kuwa sahihi.
Mm.
Chama haachii pasi kama haina uhakika.
Mm.
Nadhani ndo utofauti mkubwa uliokuwepo. Yani kwangu mimi Chama namuona kama Mesut Ozil, David Silva, halafu Azizi ni Bruno Fernandes, ni KDB, watu ambao ni risk takers.
Mm. Yeah.
Ndio maana kama Erling Braut Haaland hana KDB hafungi magoli ya kutosha.
Mm.
Yeye anachojua ni kufanya movement popote pale.
Mimi kwa maelezo yako naweza kueleza hivi kwamba Chama anakumegea kabisa, kama ni tonge anakumegea, alafu anakuletea mdomoni wewe mwenyewe umeze. Sasa Aziz Ki yeye anakutuma kwamba lazima uifate ile pasi. Nadhani mimi kwa
Azizi, kwangu mimi Azizi anafanya vyote, anakumegea na anakutuma.
naam. Okay.
Yaani anakumegea na
Anyway,
Naam.
anakutuma.
nimejaribu kuliweka kwa sababu moja tu.
Ndio.
Yaani pasi ya mwisho, whatever the case, inabaki kuwa pasi.
Mm. Ya mwisho.
Yes. Na ni mimi nilitaka kuja huko kwamba je, ukipiga piga vingi ukaniwekea pasi na pasi ni pasi, sio?
Piga chenga, piga chenga, dribble, lakini nasema tunachozungumza ni how pasi ya mwisho imekuwa na ndio ina count mtu akifunga.
Lakini watu wanazidiana ubora jemedari. Ndio. Naam.
Yes, imezalisha nini pasi ya mwisho?
Mm. Ndio.
Na kubaliana na Hans kwamba maybe watu
Na wachambuzi mtupe na takwimu jamani, tusije tukawa tunaenda tu Hans na ni kwamba Chama alipiga hivi na kama mtu mwingine anamzidi mwingine takwimu yule ndo anaweza kuwa yuko juu zaidi, sio?
Yaani unajua mi mtu akitaka kuniambia Chama ni mpigaji bora wa pasi za mwisho kuliko Stefan, nitamkatalia.
Inategemea na msimu sasa.
Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Namba alizokuwa nazo Stefani msimu uliopita Chama hakuwahi kuwa nazo. Yaani kwa maana ya yani big chance created na
Yes, nataka namba.
No,
overall chance created ya
Hans. Nadhani twende taratibu. Aziz Ki msimu wake bora kwenye eneo la kuassist amekuwa na assist ngapi?
8 si ndio msimu huu?
assist 8 ya
Mm.
Chama msimu wake bora kwenye kuassist amewahi kuwa na
14.
14.
14.
Sasa 14 na 8 nyingi zipi?
The issue ni nini?
Mm.
The issue ni kwamba kipindi kile Chama alikuwa na Meddie Kagere, ana Prince Mugalu, si ndio? Ana John Raphael Bocco, watu ambao walikuwa ni clinical mbele ya goli.
Mm.
Stefani amefikisha assist 8 akiwa na Clement Mzize mbele ya goli. Nimezungumza hapa kama
Chama msimu uliopita Hans, Chama msimu uliopita ambao ulikuwa mbaya kwa
Sasa ngoja sasa, Hans, ngoja kwanza.
Mm.
Simba alikuwa na assist ngapi kwenye ligi?
7, 7,
Aziz Ki msimu wake bora kwenye kuassist alikuwa na 8.
Anakuwa na 8.
8.
ndio.
Mm.
Na mind you,
Sasa
Na bado kuna game time hapo. Ukiangalia Chama hakuwa na game time kubwa kama aliyokuwa nayo Aziz.
yes,
Mm. Okay.
ngoja niwaambie kitu kingine pia.
Okay.
Unajua kitu kinapokosekana kinabaki kuwa kimekosekana tu.
Mm. Mm.
Hakiwezi kusema sasa unajua alikuwa anacheza na fulani na fulani.
Mm.
Maana hata Azizi alikuwa na Mayele pia.
Yes, na kuassist.
Sio msimu jana lakini
Mm. Msimu ulikuwa mbovu sana ule.
Msimu wa
ulikuwa msimu mbovu kwake.
Mm.
nyuma yake kulikuwa na mtu anaitwa Mayele.
Mm.
Na wewe uko pale, wewe ndo best creator, creativity yako iko juu, wewe ndo mtu bora wa kupiga pass. Assist zako zilikuwa ngapi? Kwa huyo mtu ambaye amefunga za goli 17.
Mm.
You see? Kwa hiyo
Game time yake ilikuwa down. Fei ndo alikuwa anacheza.
ndio ambayo hata Chama unaambiwa hata msimu huu hakuwa na nafasi kubwa ya kucheza.
No. Okay.
Kwa hiyo hivyo kuna vitu unaviacha, unavifanya viwe constant.
Mm.
Sawa, kwa sababu havikutokea. Kwa mfano, mimi nakubaliana na Hans anaposema unaweza ukacreate lakini watu wasifunge.
No. Mm.
Ila ile pasi yako ionekane ina maana, kuna mtu wa kufinish
Mm.
Yeah.
anapaswa kumaliza ili icount.
Ilete account.
Sawa?
Na
Ndo sasa ndo tunakuja kwenye engo, unagundua achana na assist, achana na magoli.
Mm. No.
Azizi ndo ame create nafasi kubwa msimu uliopita.
yani
tuna namba.
Hamna anayekataa.
Tuna namba kwa sababu hiyo kesi unajua, sorry Jemedari, hiyo kesi
Hamna anayekataa. Yaani unajua watu
Mm.
anayoisema Hans, hata kwa Simba ziko chance Chama alikuwa na create wengine
No.
Na wafungi watu.
hawafungi, ina apply hata kwa Chama pia.
yes.
Na hao watu walikuwepo.
Watu wanagonga miamba tu.
Lisipofungwa nafasi yako haihesabiki.
Imekufa. Yaani hatuwezi kubaki nayo
Yani ni
No.
kwa sababu unajua Mzize, unajua angefunga tu. Hatuwezi kuchukua hivi.
unasikia Jimmy, ni kama ukiangalia Premier League, Bruno Fernandes ana create nafasi nyingi sana ila
No.
Na watu wafunge.
watu hawafungi.
Kwa hiyo
Mm.
Yani swala sio